Asante kwa kuendelea kuichagua Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Kama hujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Ninayekupitisha katika ripoti hii ni Omari Hassani. Jumuiya ya watoa huduma katika sekta ya mafuta na gesi Tanzania ATOGS ikiongozwa na mwenyekiti wake Abdul Samad Abdulrahim imefanya mkutano na wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini bungeni jijini Dodoma. Lengo la mkutano huo lilikuwa ni kuishawishi serikali kuhusu ushirikishwaji wa Watanzania wazawa katika fursa mbalimbali ili kuendelea kukuza uchumi wa nchi na kuboresha maisha ya kila mtaa.
Local content kwa maana ya kwenye sekta ya gesi na madini kiasi tumepiga hatua, lakini usimamizi wa hiyo michakato bado una wenzetu wametuonyesha kwamba kuna changamoto zinatakiwa kufanyiwa kazi, lakini ushirikishwaji wa sekta zote, sio sekta ya gesi tu na madini, lakini sekta zote kwa ujumla kwenye taifa letu, tunatakiwa kuja na mfumo ambao unaweza kutusaidia zaidi kampuni za Kitanzania kushiriki kwa upana katika maeneo haya.
Ushiriki wa Tanzania nipende kusema kwamba ni mzuri. Hivi karibuni tarehe 23 tutakuwa na warsha ya forum ambao tumewaita wale wote walioshinda miradi wa bomba. Kama ni catering, kama ni service, waje waorozeshe fursa ziko wapi, standard gani zinahitajika. Lakini mmetuona kwa muda mwingi, hata hivi karibuni tulikuwa tukifanya roadshow, tumepita katika mikoa yote 8 kutembelea na kuwaona wananchi na vile vile kuorozesha fursa na kuwaeleza wananchi kwamba standard gani zinahitajiwa, vigezo na fursa ziko wapi. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo tayari imeshafanyika, lakini bado ni kazi ambayo ni endelevu.